Kariakoo oye! Viongozi nilioambatana nao na ndugu zangu sana wafanyabiashara, naye hapa aliyekuwa anaongea ni mkurugenzi wetu wa jiji, naye hapa Kamishna Siro, kamanda wa kanda maalum, naye hapa mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni, naye mkurugenzi wa Ilala pamoja na Dasi, naye pia mkurugenzi wa Kinondoni pamoja na Dasi. Baadhi ya viongozi wengine wanaendelea kuja. Leo nimekuja kuwasikiliza. Tumefanya ziara yetu ya siku 10 katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini hatupata nafasi ya kupita kwenye eneo maarufu la siku zote na soko letu kubwa, si tu kwamba kubwa kwa maana ya Dar es Salaam, lakini kubwa kwa Tanzania. Soko ambalo linafahamika ni kwa ajili ya bidhaa au kwa lugha nyingine ni zile bidhaa za chakula. Sasa hapa tutawasikiliza na tutapata baadhi ya mambo ili tulinganishe yale tunayoyajua tukiwa ofisini kama ndio haya yaliyoko hapa sokoni. Baada ya hapo tutaelekea mtaa wa Kongo, tunaenda kuongea na wafanyabiashara kwa lugha nyepesi au almaarufu wa machinga. Nako tutachukua fursa hii kusikiliza kero za wamachinga katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Alafu kwa pamoja tutaamua tunafanyaje biashara, tunazingatiaje sheria, na bado tunafika kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda kama ambavyo rais wetu anatamani nchi yake iwe. Kwa hiyo tutoe fursa hii, kama mlivyokuwa mnaona wakati tuko kwenye mikutano yetu ya siku 10, ni mwendo wa kusikiliza kero. Kwa kama kuna kero yoyote ambayo unaifahamu iko ndani ya hili soko, kuanzia kwenye nyinyi wafanyabiashara, kwa wafanyakazi, kwa watu wa parking, kwa kila mtu ambaye anahusika na hili soko, ni fursa yake sasa ili tupate kusikia na tuweze kuchukua hatua kwa ajili ya kuboresha huduma na kujenga uchumi wetu. Dar es Salaam oye! Ilala oye! Kwa hiyo ningeomba wenye microphone na mwananchi yoyote ambaye ana jambo la kusema asogee tu hapo.
Kwa jina naitwa Tadeo Msike Vitas. Tunafanya biashara mtaa wa Pemba na Sikukuu ambayo ni soko la nje. Ila kuna vitabia fulani vya kuzuka hapa sokoni. Kwa sisi ambayo kwa sababu asilimia kubwa kwa hapa sokoni tunafanya biashara, kwanza cha kwanza tu sokoni kwamba hatuna elimu, elimu yetu si changa. Kwa hiyo watu wanaamua sisi kutumiza sisi kwa sababu na elimu walizokuwa nazo na nafasi waliokuwa nayo wao, kwa sababu mtu anakuwa na hela ana nini, kwa anaamua kumuumiza mtu mdogo sana ambaye alikuwa chini. Sasa basi, kinachofuata kuna tabia ambayo ilizuka juzi juzi kwamba tulikuja kuambiwa kila mtu aliyokuwa ndani ya mazingira haya lazima awe na kitambulisho. Kuna baadhi waliokubali na kuna baadhi tuliogoma, kwamba tulijaribu kuhoji hiki kitambulisho kina maana gani, na je, mtu anapokuwa na hiki kitambulisho, je, atasaidiwa vipi? Kitu tulichoambiwa kwamba hiki kitambulisho kinakutambulisha endapo kwamba itakuja kutokea tatizo la site, kwa sababu tulisumbuliwa hapa ndani ya mwaka mzima na site wa jiji, sawa. Hapa ikaja mimi nikauliza kitu kimoja, mbona hapa ilikuwa ndio ina fence hili soko ya Kariakoo, na hii fence ambayo ya Kariakoo ikaja ikavunjwa kipindi cha Kandolo, si ndio? Kama imevunjwa, je, kitambulisho kitasaidia nini? Kama kulikuwepo na fence ya gharama kubwa ikaja ikavunjwa, kitambulisho cha 10,000 na kitambulisho kwamba kile kilitambua kwamba kuna 3,000 unapiga passport size na kuna 5,000, kuna 15,000, kwamba si inaenda wapi? Hatujataka kuhoji sana.
Kitambulisho shilingi ngapi?
Kitambulisho 15,000, passport size ni 3,000, kwa jumla ni 18,000. Nikajaribu kuhoji endapo kwamba kitambulisho kinakuwepo na uzito gani, kama kulikuwepo na uzito wa fedha ishajaribu kubanguliwa na ishajaribu kutoka, si ndio? Kitambulisho kitakuwepo na uzito kweli kumlinda mfanyabiashara wa hapa. Wanasema kwamba hii kitambulisho kweli kinamlinda mtu na akiwa vizuri, ila site wasija kazuia. Tulikuja kukamatwa hapa ndani ya shirika lenyewe la masoko.
Ngoja ngoja ngoja. Kaka, hebu nisaidie. 18,000 ya kitambulisho, mnatengeneza kitambulisho cha aina gani?
Yaani kitambulisho kwamba mimi sielewi
Ngoja, microphone kule.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sheria iliyounda shirika la masoko inaelekeza kabisa mfanyabiashara yeyote ambaye yuko ndani ya shirika
Nimeuliza swali, sijauliza kwa nini wana kitambulisho. Nimeuliza shilingi 18,000 kitambulisho kinakuwa na vitu gani?
ndo naenda kujibu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio shilingi 18,000, ni shilingi 15,000. Fomu ya usajili ni shilingi 5,000 na kitambulisho ni shilingi 10,000.
Fomu mnasajili hamwafahamu. Kuchukua fomu tu ina shilingi 5,000.
Ndio
Itafanyeje?
sheria ndio inatuelekeza.
Je, kopi inatoa shilingi ngapi?
Mkuu wa Mkoa, sheria inatuelekeza
Kwa hiyo sheria inawataka mwatoze watu fomu shilingi 5,000.
hivi ni viwango ambavyo vinapangwa na shirika na vinapitiwa na bodi ya wakurugenzi na baadaye wizara.
Hiyo hamna lolote. Hiyo 10,000 mnafanya nini? Hivyo vitambulisho vina thamani ya shilingi 10,000.
Vitambulisho vina thamani ya shilingi 10,000.
Kuna nini na nini kwa kitambulisho?
Labda tuulize mfanyabiashara yeyote hapa ambaye yupo.
Hebu nione kitambulisho kimoja hapo.
Wewe hebu njoo, njoo. Kwa hii karatasi ni shilingi 10,000.
Mwenyekiti, tunatengeneza shilingi 10,000.
Yaani hiki ni shilingi 10,000.
Ndio.
Hiki kina thamani ya shilingi 10,000. Kweli hiki kina shilingi 10,000. Hiki.
Kwa mkoa.
Mbona mnaibia watu? Hiki shilingi 10,000. Yaani hiki kweli shilingi 10,000 vitambulisho. Tukienda kabisa tukatafuta tukaambiwa ni shilingi 10,000 kweli mzee?
Kwa mkoa huwa vitambulisho hivi vinatengenezwa na mkandarasi.
Mimi sitaki kukosana na wewe. Nataka familia yako endelee kuniombea. Tukikuchukua hapa tukaenda tukachunguza ni kweli shilingi 10,000 ndio thamani yenyewe.
Ndio bei ambayo imepewa mkandarasi.
Wewe niambie ukweli.
Kwa mkoa
Sitaki kukosana na wewe, niambie tu ukweli.
ni sahihi kwamba vitambulisho huwa kwa kawaida tunatengeneza nje kwa kumpata mkandarasi ambaye anaweza kututengenezea.
Dar es Salaam oye! Wataalamu wa utafiti huwa wana vitu vinavyoweza kuwasaidia kujua, na huwa si kila mtu lazima aseme. Ndio maana wakisema katika watu milioni 6 tumewahoji watu 1,000 na wengi wameonyesha kwamba kuna ubadilifu. Huo ni mfano. Kwa hiyo kwa hao waliowakilisha wachache, imetosha sisi kutupa picha ya kwamba Kariakoo sokoni kuna matatizo. Moja, kwa viongozi wetu wenyewe, maana yake wanaosimamia soko, wameonyesha wenyewe kwa kukiri kwao ya kwamba namna ambavyo soko linavyojiendesha halitengenezi faida. Matokeo yanayopelekea kushindwa kuongeza na kupanua huduma kwenye masoko mengine, lakini sambamba na kuboresha huduma za soko letu kubwa la Kariakoo. La pili tunalibaini, soko lilitengenezwa kwa ajili ya mazao, kwa ajili ya pembejeo za kilimo. Sasa soko limebadilika, linauza vitu vya viwanda. Maana yake yale tunayoyakuta kwenye maduka, kwa maana ya mabeseni, kwa maana ya vikombe, chupa za chai, na yao ndio yameanza kufanyika na yamejaa ndani ya soko la Kariakoo, jambo ambalo liko kinyume na makusudio Ya uwepo wa soko la Kariakoo. Jambo la tatu ni thamani ya pesa yenyewe. Wafanyabiashara mmekiri ya kwamba mnalipa kodi, tena mnalipa ushuru, na baadhi ya viambatanisho havionyeshi kama mnalipa VAT, na baadhi ya maeneo mengine hakuna uhalali wala uhakika ya kwamba pesa mnazolipa zinaenda moja kwa moja. Maelekezo ya Waziri Mkuu alipokuja hapa ni kuhakikisha ya kwamba biashara zote, tena nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana alipofika hapa, maana yake alielekeza watumie mashine, lakini mpaka leo baadhi ya maeneo hakuna mashine, ni 10,000 10,000 kwa kila siku, tena iliyopanda kutoka kwenye shilingi 5,000. Pamoja na yote hayo, bado soko limeshindwa kuboreshwa. Kwa soko linaenda kinyume na sheria ya kuanzishwa kwa soko la mazao na pembejeo, linaenda kinyume na makusudio ya kuwa soko linaloweza kuzaa masoko mengine, lakini bado linaendelea kwenda kinyume kwa kuwakandamiza watu na kulipa malipo makubwa nje ya huduma wanayoipata. Na zaidi nimeona na vitambulisho vyenyewe vya shilingi 10,000 huku shilingi 5,000 ni ya fomu. Basi fomu inafanya nini? Bado sijalizika.